Pamoja na kuvuka lengo la ukusanyaji wa mapato mkoani Arusha na kufikia asilimia 105, watendaji wa mamlaka ya mapato nchini Tanzania TRA ya mkoa huo imetakiwa kusimamia weledi na uadilifu ili kuongeza mahusiano mazuri kati ya sekta binafsi pamoja na serikali. Akizungumza katika bonanza la michezo mbalimbali lililowakutanisha wadau, watendaji wa TRA pamoja na wastaafu lenye lengo la kutoa shukrani katika utendaji wa zoezi la ukusanyaji wa mapato katika mkoa huo wa Arusha, mkuu wa mkoa huo John Mongella amesema ni vyema wakasimamia weledi na uadilifu na isitokee mambo yaliyopitwa na wakati ikiwemo vitisho vya rushwa. Naye meneja wa TRA mkoani Arusha Eva Raphael amesema mamlaka hiyo imeshakamilisha utekelezaji wa mpango mkakati wa 5 tangu kuanzishwa kwake, ambapo umelenga kuhakikisha huduma zinaboreshwa na kufanikiwa katika suala zima la usimamizi na ukusanyaji wa kodi.
Kwamba tujitahidi kwa kutumia mifumo tulionayo na maboresho makubwa ambayo yamefanywa ndani ya TRA na kwenye serikali kufanya zoezi la ukadiriaji na ukusanyaji wa kodi na tozo zingine uwe rafiki sana. Na mimi ni waombe wawakilishi wa walipa kodi, mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita ingependa sana nchi yetu ishamiri sana kwenye uwekezaji na biashara, kwa sababu katika uchumi wa kisasa hakuna namna nyingine ya kusukuma maendeleo ya nchi zaidi ya kuishirikisha kikamilifu sekta binafsi. Na serikali kimsingi haifanyi biashara. Serikali kimsingi inatakiwa kuweka mazingira mazuri, sera nzuri, sheria nzuri ambazo zitasaidia sana wawekezaji na wafanyabiashara na wajasiriamali kuvutiwa na kujituma kwa kufuata sheria na taratibu zilizowekwa ili kupata faida kubwa zaidi ambayo serikali inategemea. Kutokana na faida hizo kubwa na tija kubwa ya biashara zao, serikali itapata manufaa makubwa, na mwisho wa siku serikali itatimiza jukumu lake la msingi la kuimarisha miundombinu ya kimkakati kama ambavyo serikali ya awamu ya sita inafanya. Tunaona yanajengwa mabarabara, reli, elimu, sekta ya afya, maji na utoaji huduma, na kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama na yenye utulivu. Lakini nitoe rai tu, katika mazingira kama hayo hayakosekani mapungufu, hata kama ni machache kwa kiasi gani. Basi tusimamie sana uweledi na uadilifu, kusitokee mambo ambayo yamepitwa na wakati sana, mambo ya vitisho, mambo ya rushwa na mengine mengi ambayo kimsingi hayatarajiwi kutokea. Na mimi niseme tu kwamba kama serikali tutajitahidi wakati wote kutoa ushirikiano. Ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi za wakuu wa wilaya, mnajua tuna kamati zetu za kodi zile za wilaya. Tutajitahidi kwa kushirikiana na mameneja wa wilaya na sisi kwenye ngazi ya mkoa kuhakikisha kwamba malalamiko yote kwa kushirikiana na hizi forum mbalimbali za uwakilishi wa wafanyabiashara na wajasiriamali kujadiliana na kupata utatuzi wa changamoto zilizopo.
Mamlaka ya Mapato imekamilisha utekelezaji wa mpango mkakati wa 5 tangu kuanzishwa kwake, ambapo pamoja na mambo mengine umelenga katika kuhakikisha huduma zinaboreshwa na kufanikiwa katika suala zima la usimamizi na ukusanyaji wa kodi, ikiwemo utoaji huduma bora zenye viwango vya hali ya juu. Katika mkakati hii, TRA imefanya maboresho makubwa katika mifumo kwenye huduma na mifumo yake katika kutenda kazi zetu na kuhamia kwenye mfumo wa huduma mtandao ambao umeboresha na kurahisisha zaidi huduma zetu. Pamoja na ushirikishwaji katika suala zima la ulipaji kodi, TRA imekuwa na utaratibu wa kuwatambua na kuwapongeza wadau kwa ushirikiano wanaotoa katika kuchangia kwenye makusanyo ya kodi. Katika mpango wa taifa, TRA imeweka siku maalum ya kutambua mchango wao ambayo hufanyika kila mwaka. Kama mkoa, pamoja na majukwaa ya wadau ambayo tumekuwa nayo mara kwa mara, Leo tumeona tuwaalike na kuwashukuru kimaalum zaidi kwa mchango wao muhimu kwa mafanikio ya mkoa, ambapo kwa mwaka huu ulioishia 21-22 mkoa umeweza kufikia lengo na kuvuka kwa asilimia 105.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.